Najma Ngaima yeye anauliza swali lake, anasema mwanamke ameruhusiwa kujipamba. Je, yafaa mwanamke kutia nywele zake dawa kutoka kuwa ngumu na kuwa laini kama za kimanga?
Kama
Kuwa laini kama za watu weupe anamaanisha.
alhamdulillah, haina shida mwanamke kama anatumia dawa kulainisha nywele yake, sheria haijakataza. Na hii taghyir khalqillah hawezi kuingia katika kubadilisha maombi ya Allah au yani khalq Allah amebadilisha, hawezi kuingia, isipokuwa dawa inatumia ntakiwa asilete madhara kwa mwili. Ashauriane na madokta mhusika, angalia vizuri, kama haileti madhara katika mwili au katika kichwa au katika nywele haina shida. Maana dawa nyingi tunatumia sisi ina chemical, inakusaidia hapa, inakudhuru sehemu nyingine. Wangapi wanapaka, kama anaacha nywele inakata katika sana. Sasa ni chemical, sio sahihi. Sasa kama hamna chemical haina shida, lakini bora mimi namshauri hiyo kitu inaitwa hulba, Kiswahili inaitwa uwatu. Ile uwatu kama mtu anachukua unaweka ndani ya maji, baada ya masaa mawili hivi inaiva, unaweka ndani yake mafuta ya ufuta simsim, unaweka katika blender, itakuwa mpaka nywele ya kina mama itakuwa laini sana. Tumia kitu kingine ambaye badala ambaye haina chemical, lakini mama wengine wanajua zaidi kuliko mimi, na ile majani ya mkunazi ile na hina ambayo iko hina fulani, wote inalainisha mafuta ya nazi hii, atumie mwanamke hivi kuliko. Lakini kama dawa ya hii kama haina madhara nyingine kwa mwili haina shida. Naam.